الله أكبر.
Mheshimiwa Hemed akiambatana na viongozi pamoja na watendaji wa serikali walishiriki katika sala ya maiti iliyosaliwa Masjidi Fatima Kwahani jijini Zanzibar. Harakati za kusitiri mwili wa marehemu zimefanyika katika makaburi ya Uislamu ya Mwanakwerekwe wilaya ya Magharibi B mkoa wa Mjini Magharibi. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar ameshiriki katika harakati hizo za mazishi ikiwa ni utekelezaji wa ahadi ya serikali katika kusimamia na kugharamia taratibu zote za mazishi.
فيها واعف عنها وأكرم نزلها ووسع مدخلها وغسلها بالماء الثلج والبرد.
Mapema jana usiku, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar alizifariji familia za marehemu hao waliofika katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Abeid Amani Karume kwa kusema,
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi anakupeni pole nyote. Anakupeni pole nyote kwa sababu huu msiba ni wetu sote. Yeye mwenyewe ana masikitiko makubwa sana, lakini ametaka tuje tumwakilishe. Kwa hiyo na mimi kwa niaba yake na kwa niaba yangu binafsi naomba nitoe pole kwa jambo hili, lakini pia niwahakikishie kwamba msiba huu si wenu peke yenu, ni Wazanzibari wote.
Pamoja na mambo mengine, Mheshimiwa Hemed amezitaka familia hizo kuwa na subira kutokana na msiba huo uliotokea ambao umegusa nyoyo za wananchi wote wa Zanzibar.
Muendelee kuwa na subra. Huu ni mtihani na inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu ajalie mtihani huu tufaulu, basi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Lakini tuwahakikishie kwa niaba ya serikali tutaendelea kushirikiana nanyi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Na si hili tu, na jingine lolote. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie yote yawe ya kheri na tulimalize salama.
Maiti zilizowasili Zanzibar kutokea mkoani Shinyanga ni Rehema Haji Juma aliyezikwa kijijini kwao Kizimkazi, Wahda Yusuf aliyezikwa makaburi ya Mwanakwerekwe na Nasr Juma aliyezikwa Bububu. Nikiripoti Abdurrahim Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.